Tunatamani kukaa nao na tutaendelea. Tumekubaliana kuwa na mkakati wa pamoja wa jinsi gani ambapo tutafanya mabadiliko makubwa kwenye zao la mahindi, kwenye mnyororo mzima ule wa thamani. Tutakaa nao Dodoma na kuona kwa jinsi gani tutatengeneza tunasema bidhaa ambayo itaweza kuwahusisha wakulima wadogo wadogo na kimhusisha NFRA kama mnunuzi mkubwa. Lakini wakati huo huo fursa za soko tunataraji kuendelea kufanya kazi na NFRA kuangalia mikataba hiyo mikubwa wanaopata ya mauzo huko nje. Tunaweza kuitumia mikataba hiyo ya mauzo huko nje na tukaja nayo hapa nyumbani tukaweza kuwasaidia kuongeza uzalishaji kwa kuwasaidia wakulima wadogo wadogo kutumia huduma zetu kama ule tumezindua jana wa Smallholders Credit Guarantee Scheme. Tutatumia hiyo kwa ajili ya kuwakopesha wakulima wengi zaidi wa mahindi. Wakati huo huo tukimsupport NFRA kununua kwa kiasi kikubwa na kumsaidia pia NFRA aweze kupata oda nyingi ambazo ataweza kuzikidhi kwa kuwa na mahindi yenye ubora, lakini sio tu mahindi yenye ubora, kuhakikisha NFRA anapata mikataba hiyo mikubwa na kuweza kuidiscount hiyo mikataba mikubwa, kwamba unapata mkataba nje ukiuleta ndani at least sisi tunakukopesha against huo mkataba wa mauzo.
Leo na management ya Benki ya Kilimo imetupa faraja kubwa sana kwa sababu tuna uwezekano wa kupata pesa ya mtaji kutoka kwenye Benki ya Kilimo, lakini wakati huo huo tutajenga fursa ya soko kwa wakulima wetu wengi. Itakumbukwa hivi karibuni tumesaini mkataba wa kuuza mahindi tani 36,000 kwa Shirika la Chakula Duniani. Sasa katika kuuza huko sisi tunahitaji kuhitaji mahindi mengine zaidi kutoka kwa wakulima. Kwa hiyo ni fursa kwamba tumepata hata kujua kwamba kuna vikundi vya wakulima ambavyo vinafanya kazi na hii Benki ya Kilimo. Kwa vikundi hivi vya wakulima sasa ni neema kwao, kwa sababu tutaenda kununua mahindi yao yote na kuhakikisha kwamba hakuna mkulima analalamika kuhusiana na soko la mahindi.